Lushoto kule. Na baba ndio, yani tumeenda Lushoto kule, hatujaandika barua wala nini. Baba ananunua mahitaji ya barua, tuandike barua tufanye nini? Kwa kweli baba, nashukuru sana. Nashukuru sana. Mimi baba, wewe, mimi ni mtoto wako. Pale ninapokosea baba na mama, naomba tu mnionye. Kama sehemu ni ya fimbo, mnichape tu fimbo mimi na Eliza. Mungu awabariki sana zaidi ya sana zaidi ya sana. Kwa kweli nashindwa kuelezea upendo wenu. Lakini nipende kumshukuru pia mama mkwe huyu. Huenda ukuonyeshwa picha zangu mimi ndio mume wake Eliza mama. Huenda ulitarajia ni refu liende Samueli limeenda iwapi. Kumbe ndio nakuta mfupi. Mpaka mtoto ananiogopa. Anaogopa shemeji. Bwana Yesu asifiwe. Mimi napenda sana kufurahi sana zaidi ya sana. Hata Eliza mwenyewe anajua. Kwa kweli Mungu akubariki sana mama, zaidi ya sana. Nathamini sana uwepo wako na nathamini sana malezi yako kwa Eliza. Mungu akubariki sana zaidi ya sana. Nashukuru sana kwa kumtunza Eliza na kumruhusu aolewe na tajiri mfupi wa baadaye. Baba amesema hapa, kama mlikuwepo kwenye ibada, andikeni tarehe ya leo. Ya kuwa baada tu ya miaka mitatu minne mtaona kama hatujanunua ndege basi gari ya V8. Lakini nipende pia kumshukuru Eliza. Najua Eliza ni mwanamke mzuri sana. Huwa namuuliza mara mbili mbili, umenipenda au hujanipenda? Anasema saa nyingine anajibu mpaka analia. Basi tunasaidiana kulia kwanza, tukimaliza unanipenda au tunalia tena. Kwa kweli namshukuru sana Eliza ambaye ni mke wangu mtarajiwa. Namshukuru sana zaidi ya sana. Huenda watu wengi wamemfuata, lakini hakuruhusu moyo wake, akaruhusu kwangu mimi. Kwa kweli namshukuru sana, na moyo wake ni wa ajabu sana. Juzi amepata mshahara akatenga fungu la kumi lake kila kitu. Nikamwambia mimi hapa nimefeliwa hela ya mafuta, akagawa kwenye mshahara wake. Huyu mwanamke namshangaa. Akagawa kwenye mshahara wake, tukaenda kutia mafuta.